Sasa kupitia kwa safari ya Yesu hapa duniani na ile damu yake ilimwangika mahali popote ambapo unajua kwamba damu ya Yesu Kristo iliwahi kumwangika ama wakati wowote akiwa hapa duniani, kuna vitu mingi ambazo tunajifundisha kwenye damu ya Yesu Kristo ambavyo nataka nikufundishe. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 kuanzia mstari wa 40. Maandiko yanasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa njiwe, akapiga magoti akaomba akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako bali yako yatendeke. Walakini sio mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, ari yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka nchini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema ya kwamba Yesu alipoenda pale katika mlima wa Gethsemane aliomba ama alichukua mitume fulani akaweka huku chini, wengine akaweka katikati ya mlima na yeye mwenyewe akapanda juu ya mlima akaendelea kuomba. Alipokuwa naomba, maandiko anasema ya kwamba anamwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako ndiyo Baba Mungu naomba yatimie. Lakini ukisoma hapa nyuma kidogo, Yesu alikuwa amewaendea mitume wake akawaambia kwamba ombeni msije mkaingia katika majaribu. Sasa Yesu akiwa kule anamwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maandiko yasema malaika wa Bwana akaja akamtia nguvu. Lakini baada ya pale akaendelea kuomba, lakini ile jasho lake likageuka likawa kama damu. Ile damu ambayo ilimwangika pale wakati ule Yesu alipokuwa naomba, wakati ule alikuwa katika dhiki, wakati ule ambapo alikuwa dhaifu, wakati ule alipokuwa anatiwa nguvu na malaika, hiyo damu ambayo ilimwangika pale, ile damu ambayo ilitoka katika uso wake ilikuwa inatumika katika kutushindia majaribu. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwangika pale akiwa katika mlima Gethsemane ilimeshatushindia majaribu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana unapotaka kuitumia damu ya Yesu Kristo unafaa kutumia hiyo verse, unamwambia ama unasoma hiyo verse, unasema ya kwamba kupitia kwa ile damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwangika akiwa pale mlimani Gethsemane, ile damu ambayo ilikuwa ni jasho iliyogeuka kuwa damu, Yesu alinishindia majaribu. Unasema hata mimi nashinda kwa damu ya Yesu Kristo, na bila shaka utashinda. Maana hiyo damu ilikushindia majaribu ambayo unapitia. Sijui unapitia jaribu ya aina gani. Aidha inaweza kuwa ni katika ndoa yako, inaweza kuwa ni katika tabia ambayo uko nayo, aidha tabia ya ulevi, tabia ya hasira, chochote kile ambacho kinakujaribu, unaweza ukashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna damu nyingine ambao ilimwagika wakati ule Yesu alipokuwa anapigwa kwa mijeredi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 15 na mstari wa 15, inaongelea kuhusiana na Pilato vile ambavyo alimpiga Yesu kwa mjeredi. Mjeredi ulikuwa umetengenezwa kwa namna hii ambayo nitakueleza. Ulikuwa unatengenezwa hapa mbele umewekwa hook, chuma ambacho kile chuma ni kama hook, ni chuma ambacho ukipigwa na mjeredi ama ule mjeredi unatoa nyama ama unaubuka ukiwa na nyama katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu alifaa kupigwa mijeredi 40. Wayahudi walikuwa wameweka hiyo sheria, lakini ukapunguzwa moja, ikawa ni 40, ukitoa moja ikawa ni 39. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: kama vile wengi walipo ustaajabia uso wake, alikuwa Ameharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Yaani tunapoongelea kuhusiana na kwamba yale maandiko yanasema kwamba alikuwa amejeruhiwa, alikuwa ameharibiwa zaidi ya mwanadamu yeyote yule. Sijui kama umewahi kuona mwanadamu ambaye amejeruhiwa, mwanadamu ambaye labda amewahi kupata ajali, mwili wake ukawa umeharibiwa. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu uso wake ulikuwa ni zaidi ya mtu ambaye amewahi kujeruhiwa hapa duniani. Sasa unadhani hali yake ilikuwa inakaa namna gani? Ina maana kwamba kupitia kwa ule mjeredi, kupitia kwa vile ambavyo alipigwa zile bakola ambazo ni 40 kasoro moja, alikuwa amejeruhiwa kiasi kwamba uso wake ulikuwa umeharibiwa vibaya sana. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 5, maandiko yasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kumbe ile damu ambayo ilimwangika ama ilitoka kwenye mwili wa Yesu wakati ule ambapo alipokuwa anapigwa mijeredi, hiyo damu ilikuwa inatuletea uzima wa afya zetu, ilikuwa inatuletea uponyaji wa miili yetu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo unafaa uitumie mahali popote ambapo unahitaji uponyaji na unahitaji kuwa na uzima mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu Wakristo wengi wana damu ya Yesu Kristo, lakini hawana uzima kwenye miili yao, kwenye ndoa zao, kwa sababu hawajui ile damu ya Yesu Kristo wakati ule ilipomwagika ilikuwa inaleta uzima kwenye miili yetu, ilikuwa inaleta uzima kwenye biashara zetu, ilikuwa inaleta uzima kwenye kazi zetu, kwenye chochote kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni ugonjwa gani uko nao? Ni nini ambacho umengojeka? Nini ambacho kinatesa mwili wako, kinatesa biashara yako? Maana kinaweza kikapata uponyaji kama ukijua ya kwamba ile damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani, ilipomwagika wakati ule alipopigwa mjeredi, ilileta uponyaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoishiriki damu ya Yesu Kristo kupitia kwa meza ya Bwana, kama kuna magonjwa yalikuwa ndani yako ama kulikuwa na maumivu yako ndani yako, ujue kwamba unafaa upone. Maana meza ya Bwana huwa ina deal na vitu ambao ziko ndani ya mtu zote. Kama ni ugonjwa uko ndani yako ambao ule ugonjwa hauponangi, inawezekana ni ukimwi na uponi. Unaposhiriki meza ya Bwana ukiwa na uaminifu na ukiwa unajua ya kwamba hii ni damu ya Yesu Kristo, maana damu ya Yesu Kristo haina ugonjwa, haina maumivu ndani yake. Ule ugonjwa wa ukimwi, ule ugonjwa ambao uponaji hauwezi ukapona, wa kansa, unafaa upone kabisa. Ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tumepona. Yaani ile damu yake ilipomwangika, alipokuwa anapigwa, tulipata uponyaji kutokana na magonjwa yote ambao hayajawahi kupona. Tulipata uzima katika miili yetu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa na huo uelewa ya kwamba number one, ile damu ya Yesu Kristo ilimwangika pale akiwa Gethsemane. Ile damu ya Yesu iligeuka, badala itoke jasho ikatoka damu, ya kwamba ilikushindia majaribu, ya kwamba ile damu ya Yesu Kristo ilimwangika alipopigwa kwa mijeredi, ilikuletea uponyaji. Ina maana kwamba haufai kuwa kuna jaribu linakushinda. Maana maandiko yanasema jaribu alikuja isipokuwa iliyo kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hatatuacha tujaribiwe kuliko tuwezavyo. Lakini pamoja na hiyo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili jaribu lolote kwenye maisha yako, kwa sababu ile damu ambayo Yesu alimwaga pale Gethsemane unafaa uishinde. Lakini pia ugonjwa wote ambao hata kama uponi, hata kama daktari amekwambia huwezi ukapona, unafaa upone, kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu sote tumepona.